Tamaa, tamaa, tamaa mbaya, shangazi wacha kumtesa kaka yako tena huyo huyo.
Shikamoo shangazi.
Marahaba mwanangu, jambo. Za huko utokako?
Sijambo, sijui salama, sijui hapa shangazi yangu.
Ah, hapa kwema tu mwanangu. Naona leo umenitembelea. Kwema lakini?
Kwema.
Ah, niambie babangu.
Kibegi, chakula nimekuletea, naomba hela yangu ya sasa hivi na ile ya juzi, deni lilokuwepo ulivyokula unaondoka bila kulipa.
Shangazi.
Ah.
Bana, nimekuja na mada kidogo, nimekuja nikudokeze. Maisha unaoishi hapa kwako, yani makazi hapa kwako, naishi naona ni maisha mazuri.
Kivipi yani? Sijakuelewa. Hebu funguka kwanza.
Madula nayo nimekuzoea bana. Maneno yako na maneno kibao.
Sio
Ah, shika hela hii.
Mama Dula, hii hela bado ya nyuma.
Pesa hii.
Mama Dula, vipi mimi natafuta riziki yangu hapa?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Na usiponipa lile deni langu la nyuma, wallahi nitakuja kubeba vitu vyako vya ndani niviuze.
Mimi naona maisha ya kawaida tu. Vipi kwani? Kuna nini?
Bana, mimi jana na baba tulienda kule kijijini kwa marehemu baba yenu Mwana Mbaya. Tumefika kule kanionyesha maeneo. Shangazi, nyinyi matajiri aisee. Mna maeneo chungu mzima. Sasa kinachonishangaza mimi, kama marehemu babu alikuwa na eneo lile kubwa, kwa nini shangazi unaishi mazingira haya hapa kwako? Unaonaje mkaenda na baba mkakata kipato ukauza ukabadilisha makazi haya ya hapa kwako?
Kama
Na ndio maana hana mwamko wote wa kutaka kuuza kule kijijini. Mwenzako maisha yake mazuri tofauti na wewe. Si unaona pale kwa mwenzako?
Hilo nalo neno mwanangu. Alafu unajua sikulifikiria kabisa hilo. Ah, aisee, umenifumbua akili. Sasa mimi cha kufanya hapa, lazima niende kwa kakaangu nikaongee naye ili nifanye hilo wazo ulioniambia, twende tukauze eneo.
Madam vipi?
Naumia.
Oh. Wapi?
Nauma bwana.
Em kwanza. Em kidogo basi, em. Wapi kwani? Kwa nini umefanya nini?
Nilikuwa nashuka kwenye bajaji.
Ah, em kwanza dada.
Nilijikwaa tu kidogo.
Em, sisi tushacheza mipira sana. Yaani em dada basi.
Subiri kwanza.
Utapona hivyo nataka em kwanza.
Sehemu gani? Kitatibu, kitatibu, kitatibu. Kitatibu, em wewe. Em wewe. Em. Kitatibu jikaze basi dada. Wapi? Pole pole. Basi sawa. Twende nikusaidie nikupeleke nyumbani kwako. Tuondoke.
Shangazi, sisi tumekuja hapa, kuna jambo nimekuja kukwambia. Baba katulalamikia. Kwani unataka kuuza yale mashamba? Kwani umekosa nini shangazi? Mpaka ukauza yale mashamba? Eh? Wewe mananasi tunaenda kuchukua wewe. Nazi zile wanachukua kutwa. Leo nataka kauze. Kwa shida gani unakuwa nayo au changamoto kubwa hasa ya kufanyia ukauza yale mashamba? Maana unamweleleza baba yetu kiasi kwamba mpaka anakosa raha. Hapana shangazi, mimi sijaipenda kabisa.
Hivi yaani mmetoka huko mnakuja hapa kwa shanga, kaja mmekuja kuongea neno la maana, kumbe hicho ndio kilichowaleta hapa. Sasa masuala yangu mimi na mashamba yangu mimi na kakaangu, nyewe yanawahusu nini?
Tamaa, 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 tamaa mbaya.
Kwanza kumbukeni nyewe ni wajukuu tu. Ule ni urithi wangu mimi, hayawahusu hata kidogo, mmesikia?
Samahani shangazi, samahani sana shangazi yetu. Hivi shangazi, mkiuza muda huu yale mashamba, sisi yani tutakuwa wageni wa nani sisi? Na umri wangu huu mimi nitaenda wapi shangazi? Yani sisi ndo tunategemea zile mali zile. Mimi naomba shangazi, mpango wenu badilisheni. Naomba sana shangazi yangu, naomba tuelewe shangazi. Naomba badilisheni mpango.
Na wewe ni mtoto wa kiume, kumbe hamna kitu kabisa. Afadhali hata huyo dada yako. Sasa hapa wewe unaongea nini? Mashamba yale ni ya kwangu mimi na kaka yangu, nyie hamuwezi kupata urithi, mmesikia? Urithi utafute kwa wazazi wako na usiingilie kabisa kwenye mipango yangu mimi ya mashamba. Wewe vipi? Pale hamna urithi nyie. Sasa kamwambieni hivi, mimi msimamo wangu ni ule ule. Nyie wapumbavu tu. Kwanza mnanichelewesha. Ondokeni, hamna la kuongea hapa.
Shangazi.
Hakuna cha shangazi, nimesema ondokeni nyumbani kwangu. Hakuna anayeweza kunipangia hapa. Yale ni maeneo yetu sisi, hayawahusu hata kidogo. Alikwambieni kwa babu kuna urithi nani? Nyie wajinga nini? Kwanza ondokeni hapa. Tena kamwambia huyo baba yako kama hawezi kunikabili mimi, asiwatume nyewe wapumbavu wajinga wamoja nyie. Ondokeni nimesema.
Twende kakaangu.
Nendeni.
Tena sikiliza wewe shangazi wewe. Umetaka haujataka hapa uziki ngo.
We kama nani mpaka ukatae?
Kama mjukuu wa pekee kwa babu yangu.
Shangazi kweli shangazi, hapa pale hapauzi shangazi.
Hey.
Kwa kuuza pale shangazi, mimi kwa nakuheshimu sana shangazi yangu, lakini kwa pale hapa hakuwezi kuuza shangazi.
Sasa nasemaje?
Tuondoke.
Eneo litauzwa, mtake msitake, eneo litauzwa.
Auzi kitu.
Sasa utaona wewe kama haliuzwi. We vipi? Unanipangia mimi? Usinipangie wewe, eneo la kwangu mimi na kakaangu, nyie hayawahusu. Pumbavu wakubwa nyie. Hamna urithi hapa. Waone vile.
Kwanza kakaangu nikushukuru sana kwa msaada wako, maana siku hiyo kwa kweli nilikuwa najisikia vibaya sana.
Rodrick. Rodrick. Ah, njoo baba. Ah, baba yangu. Samahani baba, nifanyie mto baba, kichwa changu niweke, kichwa kinauma sana hapa, mkeka unaniumiza au baba yangu.
Yaani usingefika pale hata sijui ningefanyaje.
Wewe dadangu woga umekuzidi. Kitu kidogo tunaona ukigusa. Lakini fresh unaendelea vizuri.
Namshukuru Mungu.
Haya, hilo ndio jambo zuri la kushukuru.
Ila samahani.
Naomba mto baba, ule mto wangu ule chini ya kitanda changu baba.
Shika. Mto huu.
Baba.
Mto huu. Naambiwa kufa mufi.
Ah. Ah. Jamani, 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 jamani. Ah, alhamdulillah. Ah, sana maana huyu baba huyu. Ah, ah. Baba yangu. Ya.
Nikwambie tu ukweli. Mwenzio toka siku hiyo nilikuona, siku ile unisaidia ile. Mwenzio nilitokea kukupenda.
Ah, Mwenyezi Mungu msaidie huyu kiumbe. Sikuwa na hatia. Yaani naomba mto wangu analeta dumu du. Ah, sawa sawa.
Anakuwa na roho, anakuwaje hivi, anakuwaje hivi baba, anakuwaje huyu mimi ya kunifanyia habari hizi. Haya, ina shida.
Kunipenda mimi? Ah, dada unachekesha kweli yani. Kivipi labda maana upendo upo aina nyingi.
Tama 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 mbaya, shangazi wacha kumtesa kaka yako tena huyo huyo. Tena hiyo.